Unaweza ukajisikia vibaya, lakini kwa uchunguzi ambao nimeufanya, kiukweli hauna uwezo wa kutungisha mimba.
Hii inaweza ikawa na ukweli kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu Manyanya alivyoishi na Vai wameishi kwenye ndoa muda mrefu sana na hawakuwahi kupata mtoto, lakini baadaye kidogo tu ameweza kumpata Matilda, wameweza kupata mtoto. Lakini pia ukilinganisha pia katika upande mwingine wa Violet, kidogo tu alivyoenda nje ya ndoa hapo akapata mtoto faster faster, kitu ambacho kiliashiria wazi kwamba hapo kuna mtu ambaye ana shida. Na ikumbuke kuwa walikuja kwa huyu dokta huyu huyu akaweza kuwapima na kuweza kuona hakuna shida yoyote, na kipindi kile alipokuja Violet hapa kwa daktari huyu huyu alimwambia na ujauzito. Manyanya aliweza kushangaa sana kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu. Sasa hii inawezekana ni ukweli kwamba Manyanya ana shida sana, hasa kwa upande wa kuweza kumpa ujauzito, yani kutungisha mimba, yani kwa mwanamke. Sasa wakati tunakubaliana kwamba ni kweli, manake linaibuka jambo jingine kabisa ambalo ni jipya, kwamba yule mtoto ni wa nani? Ule ujauzito aliopata Matilda ni wa nani? Hapo ndipo palipo na siri nzito, siri kubwa sana, siri ambayo ukweli na uhalisia ni nzito nzito sana, ambayo sio ya kawaida, kwa sababu hapo kinachokuja kutokea ni kwamba Manyanya anakuja kufanya uchunguzi yeye mdogo mdogo, hasa kwa kuweza kupima DNA, hali ambayo itaonyesha wazi na kuweza kuweka mambo wazi kwamba yule mtoto sio wa kwake. Hapo ndipo shida itakapoanzia. Hapo Violet ataonekana kama ni mtu mkubwa sana, na sasa Violet anakwenda kufurahia. Bwana, nikualike moja kwa moja kwamba kuhusiana hili, je, wewe unalionaje, umelipokeaje swala zima la Manyanya? Kwa kuzingatia kwamba pointi kwamba wameishi muda mrefu na Vaya hawakupata mtoto, lakini Vaya alivyoenda nje ya ndoa kidogo tu akapata mtoto, lakini Manyanya ameelekea kule amepata mtoto pia. Sasa issue inakuja kwamba je, Matilda ndio ana siri ya ukweli, kwamba kuna siri ambayo ipo kwa upande wa Matilda? Basi hapo utafahamu ukweli. Kualika moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, kidondosha maneno yako alafu kisha tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo kama hayo kwamba je, ukweli ni upi? Ni kualike moja kwa moja kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe alafu kisha karibu tuweze kutazama uchambuzi, alafu mimi nitakufahamisha ukweli wote, mipango yote, kinachokwenda kutokea juu ya kile ambacho Manyanya amepanga kwenda kupima DNA na kuweza kuona ni namna gani ambavyo kwa sasa mambo yalivyo. Basi niweze kualika, karibu. Sasa tukianzia mwanzoni kabisa, tumeweza kuona kwanza issue ya Mudi Muzungu kwamba ule mtoto ambaye ni Debora kapata ujauzito. Sasa tukaja katika sini nyingine ambayo ilikuwa ni sini ya hii ilikuwa ni sini ya Cindy. Tukumbuka Cindy kapitia mambo mengi kweli kweli, alikuwa anataka kuzikwa akiwa mzima mzima, ameweza kupitia yote hayo. Lakini kuja katika issue nyingine ni kwamba kwa sasa mambo ni mazuri, ana pesa. Sasa kuna binti ambaye ni jirani yake anajiuliza maswali mengi sana, imembidi aweze kuona sasa hapa hamna namna, inabidi aweze kuongea naye. Kama uliza kwamba wewe pesa unapata wapi, na mimi nifanyie mchakato, nipo tayari kuweza kufanya chochote kile, lakini Cindy anamwambia kitu unachokitamani sio kabisa. Sasa je, Cindy anafanya kazi gani? Leo naomba niutoe hii challenge kabla sijawajuza ni kipi ambacho Cindy huwa anakifanya. Katika hatua inayofuata nitawafahamisha ni Cindy kitu gani ambacho anachokifanya, maana katika hatua inayofuata pia hawataonyesha ukweli, kwa sababu bado inabidi iwe ni hamu kubwa sana, watu wawe na hamu ya kuweza kujua yatakayojiri. Kwa hivyo katika hatua inayofuata, katika uchambuzi ujao, nitakufahamisha ni kazi gani ambayo anafanya, lakini kwa sasa hivi nakuomba kidogo, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha maoni yako hapo kwa upande wako, ubahatishe kwamba ni kazi gani ambayo Cindy unahisi anaifanya, au ndo amejiunga kwenye chama kama vile wale wanaofuatilia tamthilia Big Boss, kwamba je, amejiunga kwenye chama? Basi nitakufahamisha katika hatua inayofuata. Kitu cha msingi ni kwamba bonyeza neno subscribe. Kwamba Cindy kaona tu ni bora aweze kumtumia pesa tu aweze kutumia kuliko kuweza kumwelekeza kwamba aweze kujiunga na sehemu ambapo yeye yupo. Hapo ndipo kazi ilipo. Sasa ameweza kuondoka yule binti ya kuamini kweli kweli, kwa sababu karushiwa pesa hapo hapo bila kupoteza muda. Ishu nyingine ipo kwa familia ya Mdeme, Faza Mdeme bana. Mambo ni mazito sana huko na familia yake. Kwa sasa hivi amekuwa mpole sana kwa sababu kila anachokifanya Irene amemzidi akili kutokana na maisha wanaoishi. Na hisi hawa ndio wanaoweza kuendana kwa sababu kidogo Mdeme Irene anamjua kabisa Mdeme jinsi gani aishi naye na nini, anaelewa vitu gani avifanye, na hapa Mdeme anaweza akaja akabadilika kabisa kutokana na hali halisi au maisha anayoyapitia kwa sasa. Ukijaribu kuzingatia ni kwamba kutokana na namna ambavyo huyu ambaye ni Aileen anachokifanya, anajitahidi sana kuweza kuhakikisha anambana kila kona, kila engo ambayo Mdeme amekuwa akionekana kama vile haitendei kazi. Kwa hivyo kutokana na hilo basi inaweza kusababisha Mdeme akaja akabadilika kabisa na akaja akawa mtu mwingine kabisa. Basi tumeweza kuona jinsi gani ilivyo, na kwa sasa niseme mambo ni moto kweli kweli. Sasa tukija katika issue nyingine ni kwamba katika kikao ambacho wameweza kukaa pamoja na huyu ambaye ni sasa wanajadiliana kwamba katika hatua iliyopita, wale waliotazama uchambuzi hapa Bongo Movie Network nilikujuza kwamba Mdeme, kwamba huyu nani ambaye ni huyu atakuja amwambie kwamba waweze kuitoa mimba, halafu kisha atakataa. Kama unavyoona hivyo, ameweza kumwambia waitoe mimba, ameweza kukataa. Hasa kakataa wasiweze kuitoa mimba. Mudi Muzungu atafanyeje? Na hapo kazi ipo kweli kweli, kwa sababu binti hataki watoe mimba. Kwa hivyo Mdeme hapo, kwa hivyo hapo na Mudi Muzungu ni kwamba jela inakwenda kumkuta na kumkamata, anakwenda kutiwa kifungoni hatiani. Hapo kazi ni kubwa kweli kweli. Sasa kitu kingine ambacho tumeweza kukitazama sasa katika issue ya Mudi Muzungu ni kwamba ukweli utafahamika kwamba ameweza kumpa mimba, alafu kisha wazee watakuja wakae na nini, vitu vitakuwa vingi kweli kweli, mambo yatakuwa moto kweli kweli. Sasa katika issue nyingine ambayo ni ya tumeweza kushuhudia ni ya mume wa Sibomana. Bana, amefumaniwa sasa, na kama unavyojua hakuna siri ya mtu mmoja. Kwa hivyo hapo huyu Mima ambaye muona atakuja mwambie pia G. Sasa G pia kumbuka na yeye anadataga sana hapo kwa huyu jamaa. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana, na hapa Mima ipo siku naye pia atajaribu tena kuona ni yaliyomo yamo ambao anahadisiwa. Hapo ndipo vita itakapotokea, lakini pia kuna siku Sibomana atagundua ukweli, kisha hapo kazi itakuwa ni kubwa sana, kubwa sana. Hakika endelea kuenjoy, enjoy, enjoy kinoma noma. Amemcheka sana. Sasa tupotoke issue ya kumalizia hapo katika upande wa Manyanya ni kwamba dokta akamwambia henia kwamba yeye ana henia, na issue ya henia kidogo inawezekana ni changamoto. Kwa mimi sio mtaalamu sana wa daktari, lakini ni kwamba henia pia, henia sawa ni ugonjwa, lakini unaweza ukapata mtoto. Lakini sasa Manyanya hapo akiwa kama mtaalamu pia ambaye ni msomi mzuri, pia ana uwezo wa kuchakata na kuweza kuona ni kitu gani akifanya. Sasa hapa inabidi akachukue majibu ya DNA aone kwanza, je, yule ni mtoto wake au sio wa kwake. Hao ndio majibu ambayo atamwambia daktari aweze kufanya, na hapo hatamuelewa kwa sababu atamwambia mimi nina mtoto na tayari kuna mwanamke ambaye nimemzalisha. Hapo ndipo kazi itakapokuwepo. Hapo Manyanya atakataa, atasema mimi nina mtoto, alafu kisha daktari atasema basi tujaribu kupima DNA au tuweze kuona namna gani itakavyokuwa. Au daktari anaweza kusema kwamba hapana, basi itakuwa sio, haijakuwa affect sana, lakini vipimo vimeonyesha hivyo. Hapo ndipo kazi ilipo. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili? Naomba nikualike moja kwa moja, hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda tamthilia hii. Basi niseme sina ziada kwa siku ya leo, tukutane muda na saa mwingine. Hii ni Bongo Movie Network. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view.
For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sio kwamba Mudi Muzungu alikuwa haelewi kilichokuwa kinaendelea, alikuwa anaelewa kabisa na anajua kila kitu. Kumbuka huyu amewahi kuwa na mke, mke wake alikuwa ni Cindy hapo awali. Anaelewa masuala ya mimba na ujauzito, anajua kila kitu. Kwa hivyo alivyoona vimistari viwili tu vimechola pale, akachanganyikiwa zaidi, ikabidi aweze kutoka nje. Hapo ndipo ambapo Debora alipomwambia wewe unaenda wapi? Akasema naenda nje mara moja. Kabla hajatoka, Debora naye akaona muda huo huo kwamba mambo ni mazito, hapo ni hatari zaidi. Yaani sekunde chache tu hapo inaweza ikapelekea miaka 30 jela. Sasa je, Mudi Muzungu anakwenda kufanyeje? Maana wazo ambalo litakuja hapo chapchapu ni kwamba inabidi mimba iweze kutolewa haraka na mapema kabla hata mama yake hajampeleka Debora hospitalini. Kumbuka mama yake alipanga atampeleka hospitalini, lakini wazo lilomjia hapo ni kuweza kutoa mimba. Basi niweze kualika moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na leo nitakuuliza swali moja. Je, kwa hili tukio lilotokea la Mudi Muzungu kuweza kumpatia mimba Debora, je, mimba hiyo waitoe au waweze kusubiria kipi kitakachoendelea au waweze kuendelea tu na maisha fresh? Lakini shida ni kwamba je, Mudi Muzungu kwa muonekano wake huo na pombe zake hizo na kazi zake anazofanya, je, ataweza kumlea huyo mtoto mzuri kweli na kumhudumia vizuri? Kwa sababu inakuja katika issue nzima ya kuweza kuhakikisha mtoto anakuwa salama na nini, lazima inabidi nguvu kubwa iweze kutumika, na hapo hakuna mzaa kabisa. Kwa hivyo hapo shida inayokuja ni kwamba je, Mudi Muzungu ataweza kumhudumia huyo mtoto kama akikubali waweze kutoa mimba? Sasa leo nataka niweze kuona timu mbili. Je, timu ya watu wanaokubali kwamba mimba iweze kutolewa au timu ya watu ambao wanakubali kwamba mimba isitolewe? Je, wewe upo upande gani na ni jambo gani ambalo ni sahihi? Kwa sababu haya yote yanatokea kwenye jamii na yanaendelea kutokea, lakini maamuzi ambayo huwa yanafanyika yanaweza kafanyika kwa namna moja au nyingine ambao kiukweli sio sahihi. Je, wewe ni maamuzi gani ambao unaweza ukautoa ushauri wote ule hapo chini alafu kisha ikaeleweka zaidi? Dondosha maoni yako hapo chini, lakini cha msingi na cha zaidi kikubwa kabisa, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Basi nichukue muda mchache sana niweze kukualika tuweze kuzungumzia vitu vichache sana, alafu kisha tutakuja tuendelee na movie yetu. Tumeweza kutazama namna gani jinsi ilivyo, hasa mwanzoni kabisa ni kwamba katika ile familia, kwanza moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana tulikuwa tukifahamu na tujui kabisa kwamba je, huyu baba yake na Vai ndo yule yule ambaye tumekuwa tukimuona. Kumbuka baba yake na Vai huyu amekuwa akilea kasichana, yani amekuwa akilea, kuna yule mwanamke ambaye alimnunulia gari na nini, lakini yule mwanamke ampendi. Kumbe huyu mama ndo huyu mama ambaye ni mama yake na Vai ndo mke wake. Hilo jambo watu wengi sana limewashtua sana na kuweza kuona ma kweli hii dunia ina mambo mengi sana, kwa sababu unaweza kuzani kwamba hivi na hivi, kumbe na huyo yeye mwenyewe na yeye ni mtu wa hovyo kabisa. Huyu baba ni mtu wa hovyo. Unajua kabisa kuna kabinti ambako anaishi nako, kale kabinti kanaitwa Kalatifa, ambako amekuwa akikahudumia, amekapangisha, anakapa kila kitu na nini, lakini kumbe familia yake ndio hiyo. Lakini akija nyumbani sasa anakuwa mkali kinoma noma. Sasa bila shaka umeweza kuona jinsi gani ambavyo ni mkali sana kwa namna ambavyo alivyokuwa akienda chumbani na kumwambia mama yake na Vai kwamba je, haunioni nimeshafika au ni dharau? Ni kitu ambacho kinamaanisha wazi kwamba ni mkali kinoma noma. Na ukiangalia response ya huyu mamake na Vai pia ilikuwa inaonyesha wazi kwamba ni noma sana. Unajua kabisa kwamba huyu mamake na Vai ni mkali sana na Huwa ni mtu ambaye na yeye huwa ni kimbembe sana kinomanoma. Tuliweza kuona timbwili lake wakati akiishi kule kwa Manyanya, tuliweza kuona mambo ambayo alikuwa akiyaonyesha, lakini mwisho wa siku kumbe akija huku naye anakuwa mdogo mdogo. Wahenga huwa wanasema kwamba anakuwa mdogo kama Piltoni, ndicho kitu ambacho tunachokiona, lakini ama hakika mambo ni mengi kweli. Lakini pia kitu kizuri ambacho kimeandaliwa ni kwamba katika hii familia pia kuna mambo yatakwenda kuonekana tena upya, kwamba huyu baba ipo siku yale makoloni yake atakuja ajulikane, yani wale wa chumba wake, yani yule mchumba wake atakuja afahamike na huyu mama, mambo yaweze kuwa mazito kweli kweli. Ama hakika huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unaendelea kuenjoy kabisa. Usisite kudondosha maoni yako hapo chini, kwa sababu hii sehemu ambayo huwa tunazungumzia uchambuzi, lakini pia tujaribu kutazamia pia na vitu vingine, hasa mawazo mbalimbali ambayo yamekuwa yakirejeshwa. Sasa Vai anauliza kwamba mimi ninakosa gani? Hii mara nyingi ndio huwa pia inatengeneza, unakuta binti ambaye amekulia katika mazingira hayo na yeye pia anakuwa ni mbabe kinoma, kutokana na namna ambavyo aidha kwa namna moja au nyingine, jinsi ambavyo anavyoona aidha kwa upande wa baba yake jinsi alivyo mkali, unakuta hata mtoto pia anakuwa mkali. Kwa hivyo hii ya Vai pia inamfanya aweze kuwa jasiri sana, kwa sababu hana kosa, yeye anajiona kama hana makosa, lakini anazidi kufokewa. Lakini bahati nzuri ni kwamba ameweza kurejea nyumbani na anaona fresh kabisa, mambo hamna shida kabisa. Kwa hivyo hapo kazi ipo kweli kweli. Sasa mambo ni mengi na yanaendelea kupamba moto, hasa kwa upande pia wa tumeweza kuona Aliwata ni Kavumba pia kwa yule binti ambaye amekuwa akiendeleza bajeti yake. Pia tumeweza kuona katoa mara ya kwanza 2000, mara ya pili katoa 502 ambao ni 3000. Kwa hivyo kwenye bajeti yake bado bajeti inaendelea na anazidi kusogeza sogeza. Sasa sijajua, na anasema yajayo yanafurahisha. Pia tumeweza kuona sasa kwa upande wa Manyanya ameweza kuelekea ukweni kwa kina Matilda kuweza kutoa kuweza kuhakikisha mambo yote yanakuwa fresh kabisa, na mara ya kwanza kabisa ameweza kupelekwa kwenye mizimu, ametambikwa pale. Lakini jambo ambalo tumeweza kulifurahia sana pia, aidha kuna moja au nyingine, tumeweza kumuona shangazi yake na Mati pamoja na mamake na Matilda. Ama hakika ilikuwa ni muda mrefu sana, muda mrefu, nadhani episode ya kuanzia 56 60 na kitu huko, 60 kushuka chini, ndipo alipokuwepo huyu mama mkwe wake na pamoja na huyu shangazi yake. Sasa uhalisia ni kwamba huyu shangazi yake pamoja na Matilda, shangazi yake na Matilda pamoja na mama yake na Matilda huwa wapo pamoja. Yaani hawa saa huwa ni familia moja nzuri sana, na hawa mmoja tu ndo mwongeaji, shangazi yake ndo mwongeaji. Ndio maana ukijaribu kutazama ni kwamba anapoongea shangazi, anapomuuliza mama yake, mama yake tunasema hana neno, kwa sababu hata nyuma tulikuwa tunaona huyu mama yake ana maneno mengi, huyu shangazi yake ana maneno mengi sana. Na kwa kweli ni kwamba walitibuana na Manyanya wakafikishana mbali kiasi kwamba ilikuwa inafika hatua kuna siku moja ngumi zingeweza kupigwa kama wasingesafiri. Ama hakika mambo ni moto kweli kweli. Sasa kuna mambo mengi kweli kweli ambayo bado hatujazungumzia, hasa tumeweza kuona kwamba bado hatujamuona Kathe pia ni muda mrefu. Wengi sana wamemisi. Mmoja ya mashabiki zake waliniuliza kwenye comment hapo chini, Kathe yupo, kuna sini inayokuja atakuwepo, lakini pia sini yake bado inaandaliwa haijakamilika, lakini pia inajaribu kuunganishwa ili kusudi isije ikaleta contradiction kwa wale wanaotazama. Sasa katika issue nyingine ni kwamba tumeweza kuona pia kikao cha usiku kimeenda kwa furaha nzima na nzuri kabisa. Pia mama yake na Manyanya alienda kwenye hiyo hafla nzima. Sasa issue nyingine tunamalizia ni ya mzee mzima Mudi Muzungu. Mudi Muzungu bana, hapo akili zitamkaa vizuri sana, kwa sababu akifanya mchezo anaenda jela. Lakini mipango yake ni kwamba anataka aweze kunanii, aweze kuhakikisha kwanza wanaitoa hiyo mimba, ndio mipango yake ambayo ipo. Je, wewe unashauri lipi? Basi nikwambie, hakikisha unadondosha maoni yako hapo chini kwenye comment, alafu kisha tukutane muda na saa mwingine. Asante. Sio kwamba Mudi Muzungu alikuwa haelewi kilichokuwa kinaendelea, alikuwa anaelewa kabisa na anajua kila kitu. Kumbuka huyu amewahi kuwa na mke, mke wake alikuwa ni Cindy hapo awali. Anaelewa masuala ya mimba na ujauzito, anajua kila kitu. Kwa hivyo alivyoona vimistari viwili tu vimechola pale, akachanganyikiwa zaidi, ikabidi aweze kutoka nje. Hapo ndipo ambapo Debora alipomwambia wewe unaenda wapi? Akasema naenda nje mara moja. Kabla hajatoka, Debora naye akaona muda huo huo kwamba mambo ni mazito, hapo ni hatari zaidi. Yaani sekunde chache tu hapo inaweza ikapelekea miaka 30 jela. Sasa je, Mudi Muzungu anakwenda kufanyeje? Maana wazo ambalo utakuja hapo chapchapu ni kwamba inabidi mimba iweze kutolewa haraka na mapema.
Kabla hata mama yake hajampeleka Debora hospitalini. Kumbuka mama yake alipanga atampeleka hospitalini, lakini wazo lilomjia hapo ni kuweza kutoa mimba. Basi niweze kualika moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na leo nitakuuliza swali moja. Je, kwa hili tukio lilotokea la Mudi Muzungu kuweza kumpatia mimba Debora, je, mimba hiyo waitoe au waweze kusubiria kipi kitakachoendelea au waweze kuendelea tu na maisha fresh? Lakini shida ni kwamba je, Mudi Muzungu kwa muonekano wake huo na pombe zake hizo na kazi zake anazofanya, je, ataweza kumlea huyo mtoto mzuri kweli na kumhudumia vizuri? Kwa sababu inakuja katika issue nzima ya kuweza kuhakikisha mtoto anakuwa salama na nini, lazima inabidi nguvu kubwa iweze kutumika, na hapo hakuna mzaa kabisa. Kwa hivyo hapo shida inayokuja ni kwamba je, Mudi Muzungu ataweza kumhudumia huyo mtoto kama akikubali waweze kutoa mimba? Sasa leo nataka niweze kuona timu mbili.